Kile kipindi au wakati unapitia maumivu ya mapenzi kama vile kuachwa au kusalitiwa, ni kipindi ambacho unahitaji umakini wa hali ya juu sana. Mara nyingi kipindi hiki hisia huchukua nafasi zaidi kuliko akili zetu za kawaida. Huu ni muda ambao akili yako inakumbuka mazuri tu na mema ya yule aliyekuumiza. Utakumbuka matukio muhimu sana mazuri ambayo mliyafurahia kwa pamoja, kiasi cha kuona pasipo yeye basi hakuna la zaidi unaloweza kulifanya. Ni katika wakati huu pia ambapo hisia zinapozidi zinaweza kukupelekea wewe kufanya maamuzi magumu sana, kama vile kunywa sumu, kujinyonga, kumdhuru alokuumiza, kuingia kwenye pombe au madawa na hata kukosa hamu ya kula. Unaweza kuwa na kila kitu ndani lakini ukajiona hauna lolote. Waweza kuwa umependeza lakini ukahisi dunia nzima inakucheka wewe tu. Nisikilize, wewe ni kama mti mkavu unaopukutisha nyasi zake kiangazi ili kuyapa nafasi majani mapya na mabichi msimu wa mvua. Ngoja nikushauri kitu. Mungu ameweka kitu ndani yako. Hawezi kukuacha uumie. Amejua unayo furaha mpya na unahitajika kuipata. Bila kukuachanisha na huyo uliokuwa naye, basi furaha hii huwezi kuipata. Amekuvusha salama kwenye mtihani huo na anaamini unauweza. Mtihani wa kuwa kwenye relation itakayokutesa siku za baadaye. Kwa nini ung'ang'anize? Ni hakupendi tu, inauma, lakini inabidi ukubali. Mungu kakuokoa mapema. Chukulia mfano uwepo wa jua kali ambao ni faraja sana kwa muuzaji wa ice cream, japo ni kero sana kwa muuzaji wa kahawa na chai. Ama mvua inayomfurahisha mkulima shambani, lakini inawatesa wale wasio na makazi. Kila kitu kina sababu zake. Milango inayofunguka baada ya kuumia huwa ni ya faraja sana. Huyo sio wa kwanza kukuumiza. Mbona uliweza kumsahau yule wa mwanzo? Na kukumbusha tena, unapopata nafasi lia, ila nyanyuka na uso na ujitizame kwenye kioo, halafu mwambie yule unayemuona kwenye kioo, wewe ni